Baada ya kujenga hili jengo la maabara, kazi kubwa ilikuwa ni kuweka furniture. Chemistry lab nilikuwa nimesaidiwa na marafiki zangu wa Jerumani, wabibi wazee ambao walikuwa wanachanga euro moja moja, euro moja mpaka tukaweza kukamilisha kuweka madawati hayo, mabenchi ya lab pamoja na stool zake. Lakini maabara hii hapa hii, kuna mtoto wangu mmoja anasoma Marekani. Huyo mtoto alikuwa na bahati sana. Yeye alikuwa amefanya mitihani alipomaliza sekondari, akafanya mitihani ya International School of Tanganyika, akafaulu, akapata scholarship ya kusoma A level pamoja na diploma free. Akamaliza. Alipomaliza hiyo A level yake, akawa amefanya mitihani mingine, akapata scholarship ya kwenda Marekani ambako alichukua degree mbili kwa wakati mmoja. Akafanya vizuri sana. Halafu akapata tena scholarship nyingine ya kuchukua masters ambayo mpaka sasa hivi naifanya, ambayo ilikuwa ni free. Sasa huyu akawa ameniambia, baba, mimi nina bahati sana. Hii bahati ambayo nimeweza kupata ya kulipiwa everything, lazima niseme asante. Na namna ya kusema asante, naomba unitafutie mtoto mmoja nimsomeshe. Nikawa nimekuja shuleni natafuta mtoto ili awe anamlipia ada. Shule akaniambia hapana, mtoto mmoja naweza nikavunjika moyo kama ataacha shule au atapata na majanga, labda mtoto wake akapata mimba, itanivunja moyo sana. Ni afadhali nitafutie mradi mnaofanya na mimi nichangie. Basi nikamwambia kwamba tuna jengo letu la maabara ambalo halina chochote na sasa hivi tunaweka miundombinu ya madeski na stool za kukalia. Basi akaniambia basi hilo mimi nitachukua, nitachangia. Na namna ya kuchangia mimi huku, kwa sababu kuna Waafrika wako huku, nitakuwa nauza chapati kwa kutumia pocket money yangu, faida nitakayokuwa napata nitakuwa nakutumia. Kwa hiyo akaanza ule mwaka jana mwanzoni, akaanza kuuza chapati. Kwa hiyo akawa anapata faida anachopata kama ni dola 200 anatuma kwangu, na mimi nawapa mafundi. Tukawa tunatengeneza benchi moja baada ya lingine, moja baada ya lingine, mpaka hatimaye tumekamilisha kama mnavyoona hii maabara pamoja na stuli zake. Stuli zake zinakamilishwa sasa hivi, nadhani Jumatatu au Jumanne zitakuwa zimeingizwa hapa, stuli 43. Kwa hiyo itakuwa imekamilishwa kwa msaada wa huyo mtoto wa shule. Ni mtoto wa shule lakini ameweza. Kwa hiyo sisi, mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana kwa kuona na upendo wake na kutambua kwamba ukitendewa fadhila then ni vizuri kusema asante. Na tumwombee Mungu aendelee aweze kufanikiwa katika maisha yake.
Kuendeleza. Alichotueleza Mwalimu Stephen Moshi hapa kwamba kuna kijana wetu Mrombo mwenzetu, ni mtoto wake, ameenda kusoma Ulaya, anapika chapati, amesaidia kuweka miundombinu kwenye maabara hii kwa kuuza chapati na kutuma hela kidogo kidogo. Maana ni kwamba hatuwezi kutegemea wenzetu waliobaki hapa Rombo tu kuendeleza hizi shule. Sote tumenufaika na hizi shule. Kwa kokote tuliko, mimi sasa hivi kama mbunge na waziri lazima nirudishe nyumbani. Lakini tuko wengi ambao tumepitia mikononi mwa walimu wetu na shule hizi, tujitahidi kuiga mfano wa huyu, kwa sababu chochote unachotoa hata kama ni kidogo kinatusogeza hatua moja mbele. Mimi naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana huyu Glory, anaitwa Glory. Kijana wetu huyo kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa kweli ametuonyesha mfano, anatutia hamasa sisi wote, hasa sisi ambao ni Rombo diaspora. Tuko Nairobi, tuko Dodoma, tuko Mwanza, tuko Marekani, tuko Australia, kila mahali, kwamba tuna kitu cha kuchangia katika shule zetu hizi. Ukiangalia maabara hii sasa hivi inatia moto. Tunachohitaji sasa hivi ni vifaa zaidi kwa ajili ya kufanyia shughuli za physics.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star. Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Double Star.